Feel aje ka issue?
Najisikia vizuri sana, niko juu sana, wape wenzako pia haki.
Oh, okay, sorry. Okay, fine, let's go. Yeah,
Kwanza asanteni kwa kuwepo hapa.
yeah,
Mtafanya shughuli yetu iwe kubwa. Bila nyinyi hatutafika internationally.
yes, yeah, let's go.
East haitakutana na West. Asanteni sana kwa kuwepo. Uwepo wangu hapa najisikia vizuri sana kwa sababu ni kama tunajibu mapigo hivi.
Yeah,
Umenielewa eh? Jux ameonyesha kwamba ni kitu ambacho anaweza, hajafanyiwa, kumbe hata nchini kwao ameweza kufanya. Na si mnajua mimi ni dadake Jux.
yeah,
Kwa hiyo kama familia ametuheshimisha, kama kijana wa Kitanzania ametuheshimisha, na tuko hapa kumheshimisha, kumuonyesha kwamba ana watu, kumuonyesha mama yake pia ambaye alikuwa Tanzania hakuhudhuria Nigeria, kwamba alizaa kitu ambacho Tanzania imekubali, nje na ndani pia wamefanya nini?
yeah,
Wamekubali. Ni mama mzee Chema na both to Priscilla na yeye pia. So it's a good and a blessed day na I'm so honored to be here. Na mwisho wa siku, kuliko vyote, I feel so proud kwa sababu na represent nchi yangu.
yeah.
Wa Nigeria ni wazuri sana katika kuvaa, hata kama hatutafika level zao, lakini lazima watatuongelea, lazima watatuongelea. So tuna represent Tanzania kwa njia tofauti. Kuna hair stylist utaonekana, kuna wenye online medias, media zenu zitazungukiwa sana, kuna designers, mishono yao mingi itaonekana, kuna vitu mbalimbali watu wataonyesha kazi zao, videographers, photographers, kila mtu ataonyesha ujuzi wake, lakini kupitia nini? JP 2025 ni fursa kwa kila mtu.
Okay.
Ulihudhuria Nigeria kwenye shughuli ile.
Yes.
Kwa hiyo tutegemee pia Tanzania mambo yatakuwa ni mazito kuliko kule Nigeria.
Kwa uzito gani? Labda maanake uzito wenyewe ndio huu, ndugu yangu, mimi sio mambo yangu haya.
Okay, sawa. Kwanza nikupe hongera
Si unaona wewe mwenyewe mambo ni mazito.
Tunaona.
Yeah, yes.
Irene, kwanza nikupe hongera, umependeza sana.
Thank you. Asante sana.
Na najua hii si kawaida yako yeah.
Kwa kweli, kwa kweli.
Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie kuhusiana na wa Nigeria, tumeona kule Nigeria ni watu ambao wanakuja na mahela, yaani ni watu ambao wanakuja na mizigo.
Ndio.
Leo Irene, kama nimekuona umekuja kinyonge hivi dadangu, umejiandaaje? Tunajua Nigeria ni watu wa kuweka hela.
Haya. Wa Nigeria ni watu wa kuweka hela kwenye kutunza, si ndio?
Yeah.
You need to understand support sio lazima hela. Mimi nafikiri hata uwepo wangu hapa, nitakiwa niwe Dodoma leo ninavyoongea. Nasafiri saa 6 za usiku leo. Natakiwa kuwa katika kikao kesho asubuhi, mimi kama mtu ambaye nina support chama changu, lakini sijaweza kwenda. Tofauti na hapo, sijalipiwa makeup, sijalipiwa gauni, nimeshona magauni zaidi ya matatu. Muonekano wangu ni hela. Kuna watu wana hela, kuna watu ni hela. Mimi ni hela.
Okay, leo surprise tunajua ni nyingi sana, lakini kikubwa ambacho tunatamani kukiona hapa leo Jux kutuonyesha kwamba utofauti wa Nigeria kule uliokuwepo, kwa sababu tumekuwa kama tuna bato, nadhani wewe mwenyewe unaelewa.
Ndio. Ndio.
Wao wamekuja wanataka kutuonyesha na sisi kwamba kule walituzidi. Unahisi leo tofauti ya kule Jux kitu gani atatuonyesha?
Kwa sababu ndio ninafika sasa hivi, ninaamini kwamba tutaona mengi na ninaamini ana timu ambayo imejipanga, umenielewa? Tukianza kwanza katika mavazi, kule alikuwa traditional, huku amekuja modern zaidi, yani ametaka mambo classic zaidi.
Tradition.
Na kitu kingine ukiangalia hata deco ambazo zimepambwa huku ndani, kama umebahatika kuona, kwa wale ambao wameona, of course wamejitahidi, pips and whatever the nanis, I'm sorry sijui vizuri, wamejitahidi kiukweli international, kwa sababu kule walitisha sana. Alafu turn up ya watu, tulikwenda Nigeria, ile harusi ilikuwa viral and today tume pay back, harusi imeenda viral international, both Tanzania. Yani kama walivyotupa heka heka sisi huku, na wao kule wana heka heka, kwamba watajua sura mpya, wataona watu wapya katika, maana tulienda wachache sana Nigeria, ila leo watapata heka, hawatalala kutuona.
Sawa, mimi nataka tuende kwenye gauni kwa sababu hebu tuianze chini kabisa.
Oh.
Hii kama inachukua gharama gani? Mambo ya
I'll be very honest, katika hili gauni nimeshonewa bure kabisa, sijatoa hata shilingi 10.
Wow.
Nina designer anajulikana kwa jina la D Designs, yeah. Amekuja na collection yake, idea yake, akawa anatamani mtu a represent kipaji chake, na mimi nikamwambia niko hapa kama mdoli, fanya utakacho.
Na leo umeniambia hapa una gauni kama tatu hivi za kwenda kuwaonyesha huko.
Yes, nimevalishwa na watu watatu, nimevalishwa na, yes, biggest, one of the most biggest, one of the gurus.
Tofauti.
Unajua hata katika media industry kuna gurus wa habari, hata katika designers kuna magurus, tunajua fulani na fulani ni wakali wao. Sasa mimi kama kawaida yule alinifanya nivunje Nigeria, nikasema wewe mimi sichezi. Eti nimkache huku? Hapana, tuko pamoja. So Elisha Red Label yupo, Na wa pili Shoe Saloon, alafu wa tatu ndo huyu D.
Sawa. Diamond alionyesha kitu tofauti sana Nigeria. Watu wanasema tunataka tuone leo. Na si mdogo wako najua umeishi naye muda mrefu sana. Wanataka kuona leo Diamond kuna vitu gani, kwa sababu hapa ndo nyumbani. Kule alionyesha sifa kubwa sana. Madola mia mia nini?
Sasa tatizo la Diamond bwana ni mtu ambaye yani ni kama jini. Yani yeye kila siku anataka watu wafe wafe. Yani I'm sure leo kuna kitu. Yani lazima, yani ni kama maji. Yani atataka tu kama jini.
Kama nini? Kama mwenyewe anavyojiita.
Atataka tu yani lazima tu mtataka kumuongelea. Kama sio muonekano wake ni kusujudu, kama sio kusujudu ni yani atatafuta tu wengo. Yani ni mtu wa kutusurprise. Unajua jini ukiliona lazima umenielewa?
Anashtua.
Kwa hivyo huwezi jua anakujaje. So let's be surprised.
Irene bwana.
Okay.
Yeah, huyu ni mtu ambaye ni mtu wa matukio, yes.
Okay. Okay.
Hili ni jambo la saka tayari.
Sasa hivi kuna okay.
Yes.
Tutarajie sana wewe kama dada, jambo lako litafanyika lini?
Irene tayari jamani, kashamaliza huko.
Okay, sa kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea katika films na kwa muda mrefu hatuja kuona ukishiriki katika hizi mambo.
Anniversary.
Hebu tuelekeze, kuna nini, labda kuna kitu kizuri zaidi ambacho unakiandaa katika masuala ya film au katika vitu vingine?
Mambo ni mengi sana na si mnaona hivi East meets West. Si mnaona East meets West. Nimeonana na wasanii wengi sana, nimepata contact nyingi sana. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa kibali hicho. Kwa hiyo kazi zipo, kazi zipo na sio lazima filamu. Creating content siku hizi ni kwa njia tofauti tofauti. Yani soon mtaniona. Yani kama wiki, kama siku tatu, kama wiki ijayo mtaona jambo.
Okay, tumezoea kuona sana kwenye online ukiposti vitu vingi sana na taarifa zako kibao, na tumeona sasa hivi watu wengi wakiwa wanafanya kazi zao moja kwa moja kwenye akaunti zao.
Yes.
Labda tutegemee kwamba kuna kitu labda films yoyote iko upcoming kupitia wewe.
Kwa sasa hivi kwa njia ilivyo kale ya uchagui tena. Kwa hiyo kama online tutaingia, kama content creating huko Instagram tutaingia, kama tutaitwa kwenye Azam DSTV tutaingia, na hata nyie mwenye mshiko tu ambaye ananiambia Irene produce vi clip clip, jamani niko tayari online TVs, I'm here. Let's produce content, let's make money.
Asante sana dada.
Asante sana.
Mimi sijaijua hii nguo yako inaitwaje, sijaifahamu, mtu ambie.
Hey, designer wangu aseme nguo yako inaitwaje eti?
Hebu tuelekeze.
Nimekuja sema designer nguo yako inaitwaje? Mabawa, nguo yangu inaitwa Mabawa Design.
Tunafahamu kwamba Nigeria wamekuwa wakidesign.